إن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
وخير جليس لا يمل حديثه، وتردده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته، من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma hdina bil Qur'an wa waffiqna bil Qur'an wahmina bil Qur'an wahrusna bil Qur'an washrah sudurana bil Qur'an wasahhil umurana bil Qur'an wa aslih dhata bainina bil Qur'an washfi mardana bil Qur'an waghfir mautana bil Qur'an وادخلنا الجنة بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. Ikhwani fillah, tukiendelea katika maudhui yetu, maudhui ya tano ambayo inazungumzia moja kwa moja kwamba katika makhraj aljawf, makharij aljawf au makhraj aljawf, tunapata harfi zetu tatu kama ilivyoanza kutangulia katika halaka iliyotangulia ya nne. Anatuambia kwamba aljawf inapatikana harfi tatu, harfu maddia ambayo ni wau na ya na alif. Mfano wa hizi harfi maddia anatuambia kwamba inapokuja neno nuhiha, nu hii ni wau maddia, hi ni ya maddia, ha ni alif maddia. Hizi harfi zote zinatoka katika jaufu ya mdomo. Ukisema jaufu ni lile pango linalopatikana katika mdomo wa mwanadamu na wala hazitegemei sehemu maalum. Harfi hizi hazina mtegemeo. Tukisema hazina mtegemeo, hazihitaji kuwa ni harfi alhalqi wala harfu lisan wala harfu shafatain. Maana yake ni harfi ambazo zinategemea hewa. Tayeb. Kwa hiyo anatuambia Imam Ibn al-Jazari rahimahullah ta'ala, makharij al-hurufi 17 ala alladhi yakhtaruhu man ikhtabar liljawfi alifun, liljawf alifun wa ukhtaha wahi hurufu maddin lilhawai tantahi. Imam Ibn al-Jazari rahimahullah amejalia kwamba harfi za mada hizi harfi tatu ni jaufia zinazomalizia katika hewa, maanake zinaitwa hurufu hawaiya. Kwa vile hurufu hawaiya lazima zinapotamkwa zitamkwe kama zilivyo kihewa. Kwa mulahadha ambazo tumezipata katika jamii zetu za wasomi, basi unakutia kuna harfi nyingi ndani ya Qur'ani tukufu ambazo zinakosewa. Mfano mmoja, tukiangalia msahafu wetu mtukufu katika baadhi ya sura tenda zetu sura ndogo ndogo zikiwemo juzu yetu ya Amma, mfano pana baadhi ya aya manake wanaposoma wasomi wanakuwa aya hizi wanazichanganya. Ukisema kwamba wanachanganya, wanajalia wau zaidi inapokuwa wau aslia alafu ikapata sakin, basi wasomi wengi wa hawaitamki vile ambavyo inavyotakiwa. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni wujuhun yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira. Wawu hapa wa wujuhun yawma idhin 'alayha ghabara. Hapa wasomi wengi basi utasikia wanatamka wau hii ni harfu madi, wanatamka waujuhu yawma idhin 'alayha ghabara. Ni kosa la jinai. Hii haitamkwi wau, bali inatamkwa wawu wa wiwu wa wiwu. Kwa hiyo itakuwa wawu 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 wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara. Tukitoka hapo tunaingia katika Suratu Al-Ghashiya. Suratu Al-Ghashiya pana baadhi ya aya ambazo ndani yake zinaleta ishtibahi kwa wasomi. Ishtibahi kwa wasomi. Inasemaje? Allahumma salli ala Muhammad. Suratul Ghashiya. Kwenye Suratul Ghashiya? La, sio Suratul Ghashiya bali ni Allahumma salli ala Muhammad. La, Suratul Kauthar. Suratul Kauthar ambayo inajulikana kwa alhaakumut takathur hatta zurtum almaqabir. Sura hii kuna aya inatuambia kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim. Ndugu zetu, mara nyingi utasikia wanasoma latarawun latarawun latarawunna aljahim. Kwa ikiwa latarawu hii ni wau sakin, ili iweze kupata dhammi wao hii lazima tuishibishe dhammi, tunaivuta, kuivuta kwenyewe inatoka kwa mvumo kama ilivyokuwa wa wibu latarawu latarawunna aljahim thumma latarawunnaha ayna alyaqin thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Sadaqa Allahu alazim. Mpaka hapa tutamaliza halaka yetu hii ya tano na kwa kusema waffaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.